Ili nifundishe kwa mifano. Bwana asifiwe. Sijui wote tunaona vitu hivi. Hawa ni watu watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtu wa kwanza ana imani tayari. Bwana apewe sifa. Ngoja nitoe hii karatasi ili tuone. Haya ni maji tu ya kawaida. Bwana asifiwe sana. Na hii ni chupa, lakini tuitoe kwenye chupa, weka ni mtu. Huyu ni mtu ambaye tayari amekwisha kufanyaje? Ameokoka na anayo imani kiasi. Bwana asifiwe sana. Ehe. Halafu huyu anayefuata ni mtu ambaye bado hajapata kitu chochote, yuko tupu. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye yuko tupu, na huyu mtu wa pili naye yuko tupu, hana kitu chochote. Sasa huyu sasa ambaye amekwisha kuokoka, huyu anapotoka kanisani, huyu anakuwa anawashuhudia watu hawa ambao bado hawana kitu ndani yao, kwamba ndugu zangu, mimi tangu nimeokoka nimemwona Mungu akinisaidia kwa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo na ninyi ninavyowaangalia maisha mnayoishi ni bora zaidi kama mngelijua imani nilionayo mimi na ninyi mkawa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu huyu sasa, huyu mtu kwa sababu ana imani tayari, lakini bado imani yake naye pia iko nusu, haijafika kwenye kile kiwango kinachohitajika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa watu kwa kutazama maisha yake anavyoishi, na wao wanatamani sasa kuungana pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Wanaamua kuungana pamoja naye kwenda sehemu ambapo yeye huwa anapokea ile imani. Bwana asifiwe sana. Sasa akaamua huyu mtu kwenda hapa mahali anapotolea imani yake kanisani. Wanapofika na hawa watu, na wao sasa mara ya kwanza wanakutana na neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu anayelinda ile madhabahu na kuwahudumia watu na kuzifanya imani zao zikue. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linahubiriwa namna hii. Siku ya kwanza wanapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Wanapokea wote kwa pamoja, lakini huyu kifuniko chake hajakitoa. Bwana asifiwe sana. Hawa watu sasa wameanza kupata vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu wameanza kupata mbegu, lakini huyu aliyewapeleka yeye, kipindi hawa wanapokea, mhubiri anahubiri, yeye huyu amejikinai, ameshazoea kwamba mimi si nina imani, nimeokoka zamani. Huyu hapa anapiga kelele kwamba leo itakuwa ibada ya ajabu sana, kila mtu afungue moyo wake ili Mungu akutane naye. Hawa ambao walikuwa hawana kitu wamefungua mioyo yao, wamepata kitu. Huyu sasa wanaaga wanarudi nyumbani, na hawa wanarudi wakiwa na kitu, lakini huyu anarudi yuko vile vile. Bwana asifiwe. Wanarudi siku ya pili, siku ya pili wanarudi tena, neno la Mungu linahubiriwa namna hiyo, linahubiriwa, hawa wanapokea. Huyu yeye bado yuko vile vile, hajafungua moyo wake kupokea. Wanarudi tena nyumbani. Wanaporudi hawa wanazidi kuongezeka, wanamwambia aise, imani uliyotufundisha ni imani sahihi, tumeanza kumuona Mungu akitutendea mambo haya na haya. Imani za hawa watu zinaanza kukua, ila huyu aliyewapeleka imani yake iko vile vile. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaenda tena ibada kwa mara nyingine. Hawa watu wanahubiriwa na neno la Mungu namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, mpaka wanafurika, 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 wanafurika. Huyu anaanza tena kuwashangaa hawa, wamepitiliza, wamekosa maarifa na ufahamu, kwa sababu imeandikwa ya kwamba tuwe na kiasi. Sasa hawa wakiingia kwenye maombi, wakati mchungaji anawaombea, wanafurika mpaka wanagaragara, wanalia na machozi, wanatoka makamasi, wanagaragara mpaka ngozi inachafuka namna hii. Lakini huyu yeye ni mstaarabu, imani yake iko vile vile. Hawa wanazidi kuongezeka na kujawa nguvu za kiroho, huyu yeye imani yake iko vile vile. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea, anakutana na kikwazo huyu. Siku ya kwanza amepata kikwazo, hawa waliowashuhudia wamefurika, wanahudhuria kwenye ibada, yeye anabaki nyumbani, anasema wamenikwaza.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Siku ya pili hivyo hivyo, mwisho wa siku anakosa ulinzi. Ule ukuta huu ukuta unaolinda imani iliyomo ndani yake unaanza kudhoofika. Wakati unaanza kudhoofika, adui kwa sababu anamuona bado ana kitu ndani yake, anaanza kutuma mishale namna hii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Anatuma mishale, anapotuma mishale namna hii, haleluya, anaposhambulia huu ukuta bado unamlinda kwa sababu ana neema na ile imani na ule upako. Mwisho wa siku shetani anajipanga, anatengeneza kwazo lingine, asihudhurie tena mahali anapopokea imani na imani yake ikakua. Anakuja kuachilia shambulizi la mwisho namna hii. Unaingia uzinzi, unaingia uongo, unaingia unafiki namna hii. Mwisho wa siku ile imani iliyokuwa inamfanya akue inaisha kabisa. Ikiisha kabisa, anabaki hana kitu, halafu moyo wake huyu unabaki uko kwenye majeraha makubwa sana. Hata mchungaji akimtafuta sasa ili amuombee kwamba mwanangu mbona haonekani, anakuja mchungaji kumwombea sasa, anafungua moyo wake sasa aombewe sasa, anaombewa namna hii. Kila mchungaji anapofanya maombi, kwa sababu hajatubu, moyo wake umeharibiwa, kila anachokifanya mchungaji hakionekani, kinapitiliza. Mwisho wa siku anakufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya ndiyo madhara ya kupuuzia imani yako, kuitunza na kuifanya ikue na kuongezeka.
Amen. Amen.
Haya ndiyo madhara yanayotokea. Ndiyo maana.